Kamula bwana. Kumbe nataka bwana Somo. Nikitaka kuona ajabu kumbile hilo usindo hii. Mabe makamiko chani bwana.
Ungekaa kwenye 18 ungelia tena.
Kamula kunywa. Kamula Somo. Chukua tu. Chukua unywe, mimi nalala hapa. Bado jini hajapitia jini. Hakuna jini. Eh? Sasa hivi hakuna jini nakumbila. Nilale tena au nitoke?
Huyu mtu gani kwake shari tu, amani
Kumbe dawa yako nimejua bwana wewe. Ndogo tu kidogo. Kama mboga nakitejula chumvi kudubwi. Ndi dawa yako wako. Wala si nyingi. Kumbe naweza nikaweka hapa hadi kesho ikafika. Kumbeli yule. Dawa yake nimejua mjinga yule. Kunoga soda pesus pesus. Haya bwana langu la kumbila.
Gubu limemzidia anyamazi hadi aseme.
Yaani nilijua umenitia kitu cha maana. Kumbe ndo umenitia upumbavu wako. Huu upuuzi wa kuja kuniambia mimi.
Kwa hiyo mama, hiki ninachokuambia wewe unakidharau. Yaani umeona hiki sio kizuri. Najaribu kukueleza namna ambavyo na mimi ananidharau, wewe unaona kitu kizuri tu.
Nataka nikuulize swali. Wewe maisha yamekushinda hajakushinda? Hela unayo huna? Yaani siku nyingine kuna vikao vyako vya kishenzi usije ukaniita.
Sasa mama, hata kama sawa hela sina, si maisha yamenishinda. Ndio anaambia namna hiyo, ndio ifikie hatua kunidharau. Mama, kumbuka nani mtoto wa kike. Anahitajika ajifunze vitu vingi kutoka kwako. Tena vitu vizuri, sio vitu vingi tu. Wewe unapoona huyu ananidharau mimi, alafu wewe unapuuzia, unakuja kumtengeneza mazingira gani baadaye mamangu? Anaishi vipi na familia yake akishapata familia?
Wewe umekopi nini kutoka kwa babako? Ndio huu upumbavu, ndio umekopi kwa babako. Babako alikuwa na maisha kama hayo. Babako alikuwa anajua kujitafuta. Mbona hujui kujitafuta mpaka unarudi hapa kuja kusubiri ugali wa kengele? Sasa naweza nikasema bora hata ana. Anaweza kazunguka kwa kaniletea hata 200. Wewe unaleta kitu gani? Kutwa uko hapa nyumbani una kazi ya kugaragara tu hapa. Na maisha yako kulala fala kuamka mshenzi. Pumbavu wewe.
Wewe mama anathamini sana hela eh? Yaani pesa ndio kila kitu.
Ndio maana yake, kwa sababu sijazaliwa kuja kushangaa magorofa.
Wewe ni mama wa aina gani mamangu? Eh? Mbona kuna wakati sasa unanifanya hata nikufuru? Mama, watu hawaishi hivyo na watoto zao. Unanidhalilisha namna hiyo mamangu. Hivi mfano anakuja mtu anakuta anazungumza maneno kama hayo, Unajisikiaje hapo?
Alafu na kauli yako kuniambia kwamba mimi nakudharaulisha, ukome na iwe mwanzo na mwisho. Tambua mimi ni mzazi wako. Sijui umenielewa? Hiyo kauli ya kusema mimi unanidharaulisha, nimevua nguo nikaweka kichwani, nikatembea mtupu. Unajua maana dharau wewe mshenzi wewe? Mwangalie na uso wako kama umepigwa bomu vile.
Mama, kumbuka nani binti mdogo. Anatakiwa niheshimu mimi kaka yake na sio kunidharau. Hata kama mimi sina kitu nimerudi hapa nyumbani sawa, sikatai. Lakini kuniheshimu mimi ni lazima. Sasa wewe ukiwa unafumbia fumbia macho mambo kama hayo na unafeli mamangu. Sio vizuri.
Sasa labda nikwambie kitu. Iwe feli, iwe kokobichi, ni mimi. Tena bora mimi unasema kwamba nafeli, lakini sijaja kuomba kula kwa kwala kwa mtu. Napambana. Sasa wewe unajiona hujafeli, una kokobichi. Mbona umekimbilia hapa kwangu mimi? Kula ugali wa kengele. Matokeo yake unapangiwa zamu sasa, fagia deki, mtoto wa kiume. Na ungejiona wewe hujafeli ungepambana na familia yako. Na kingine, mtoto wa kiume anatakiwa uwe strong. Mtoto wa kiume gani wewe? Shida kidogo nakimbilia kurudi nyumbani. Watoto wa kiume ndo wako hivyo. Lazima nao kudharau. Na ukitaka uheshimike basi kuwa na maisha. Tafuta.
Oh, nataka kuniambia mama naye iko sawa.
Kabisa.
Mama, mimi nakwambia kitu kimoja. Ipo siku utakuja kukuta naye anatoa machozi hapa. Mama, na atakuja kulia hapa.
Na kama nikimkuta na analia najua kakumbuka msiba marehemu babake. Kwa hiyo kavuta hisia akaamua bora alie, lakini sio kwako wewe. Mshenzi wewe. Shati kama unaenda kulima tangawizi.
Sijui nikweke fungu gani, niambie.
Odi. Odi. Fina wenyewe.
Kwa hiyo wako nakilola humu nje anaikala Fina tu peke yake, si ndio? Yaani unaona humu anaikala ni wanawake tu, akukai wanaume umwe.
Samani, shikamoo.
Poa. Alafu mimi sitembei na nkangoja. Umeelewa? Mambo ya kuamukiana hayo huko kuchijeje huko vijijini huko na mkiwa wazee huko. Sawa? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Na.
Na. Ah, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia Fina.
Fina hapa hayupo. Fina yeye ameenda mahuko kwenye mambo yake ya kudanga danga huko. Fina anadanga ujue siku hizi. Haikali ngandi humu. Wewe kwani udangi?
Hivyo vitu unavyovizungumzia mbona mimi sikuelewi? Na ikiwa mimi Fina ni rafiki yangu, hizo tabia hana kabisa. Ndio kwanza nazisikia hapa kwako.
Tatizo lako wewe unjui Fina. Fina nje naikala naye mimi humo. Umeona humu ngandi humu? Hamu ngandi hamu nangu nji njomba yao. Nangu nji nafanya kazi kunilisa Kipala, kunilisa Fina na yule mwingine yule anahuza huza mayai yule. Jikaza kuwalisa mimi humu ngandi humu, mimi nji kila kitu. Alafu sikiliza. Kwani wewe mambo ya kudanga una eh? Basi hivyo ndio vizuri sasa. Kwa sababu nangu nakinilola hapa navi walisa humu ngandi humu. Nikasema sasa hivi nangu njinkulu mene. Nishokuwa nume hapa sasa hivi mkubwa. Nangu nitafute mwanamke nioe nikale naye. Sasa nilipi kuona wako, najua wako nji nzuri nzuri hivi. Wako unaweza kunifaa ukiwa mka wangu. Nipe namba ya simu.
Samani, basi naomba Fina akija utamwambia nilikuja hapa.
Basi unipe tu namba kwa sababu gani? Hata kija Fina nji nitampa au nakupigia bwana Fina merudi.
Mimi situmii simu.
Sasa mambo ya kuolewa vipi?
Anioe nani?
Kwani mimi unaniona njiti hapa? Sinataka nikuoe mimi.
Wewe mzee, nakuheshimu. Sikujui, unijui. Sawa? Hujui mimi na Fina tunaheshimiana vipi? Kwa hiyo usije ukanivunjia heshima.
We tunga maana.
Maana unagubu we. Wakwetu unagubu we.
Unijui mimi? Eh? Sinji nimekuambia kwamba nangu njomba yao humu ngandi humu. Mimi sinji njomba. Wako sinji umesema na. Sasa sikujui wako sinji na nangu njomba. Unijui wapi? Wewe. Chunga mdomo kwanza. Kama nji mambo yenyewe kama haya wewe mwanamke nitakuwa sikuoa. Sawa? Mwanamke anataka kuolewa anatangola vizuri na mwanaume. Sikulapo kalapoka tu pala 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 pala. Sasa nji nitakuoa kweli mambo kama hayo? Wewe inabidi Chipala kuiti sangazi, Fina kuiti sangazi. Usiwe na mdomo mdomo, sawa?
Mimi sina shida ya kuolewa na wewe Kikongo. Kwanza kabla hujani approach mimi, karekebisha hiyo lafuzi yako. Sawa? Ujana wako ule na nani, uzee uje kumalizia kwangu mimi. Tena wewe siku nitakukutanisha na mama yangu akupe vichambo wewe vya wima. Endelea kujichanganya hivyo hivyo. Utaingia kwenye mfumo wa Mbosso.
Nani Kalamea? Wewe. Wewe utakuja kuona siku moja nikukamule nikukangote. Nilipikawa na wala mimi ni mwakangota mademu majauli kama wewe. Mjinga wewe. Kwanza mwanamke gani wewe? Mwanamke wala ueleweki. Mwanamke sijui nje mgongo ulikitatamuka hivi. Wenzako kutatamuka kitumbo na tatamuka mgongo. Nilikuwa nakutania tusiwezi kuoa mwanamke kama wewe. Kwanza mfupi nikitembea na kulola hivi. Hivi. Tafikiri nje bondeni kule kumbe mtu huyu. Ukitaka kunipiga busu nje mpaka ufanye hivi kuchochomela. We lofa kweli. Sikutaki na usije tena hapa. Nisikuone siku lingine. Unaleta ujauri. Fina anakuwa na marafiki wajeuri majeuri hawa. Mbavu sana huyu.
Ana gubu huyu, limemsonga gubu we.
Wana man, wana man. Mwenyewe napendaga kujiita Jaiva.
Awe, nani jina langu? Kama la miguu Jaiva. Kama la miguu Goji.
Ah, hiyo utamalizia mwenyewe. Vipi ndugu yangu?
Chite kaka, uonekani, umekuwa adimu kama ambulance, yani uonekani mpaka sehemu kuwe na mgonjwa.
Kaka, nawezaje kuonekana? Mimi kama nyinyi unafikiri? Mimi ni mtu wa kusafiri Dubai, Omani, mara niko Madagascar huko, mara niko huku. Kwa hiyo muda mwingine unakuta hata muda wa kutembelea ndugu na jamaa nakosa. Hapa penyewe ninavyokuambia hapa nimetoroka. Nimemtoroka bosi wangu, ndio naingia hivi. Natokea Dubai. Hapa na nikasema ngoja kwanza nikatembelee wazee kidogo. Unaweza ukafanya kazi alafu ukajikuta wazee wanakunja, unakosa hata urazi wa wazee. Hivi ninavyokuambia kuna kitoyo kishabeba mizigo kinakuja nyuma hapo. Maunga unga nini mazagazaga, si unajua? Unatakiwa ufanye kitu na wanasemaga kazi na utu. Kwa hiyo wanafanya kazi lakini ujue kuna utu huku nyumbani.
Ah, unajua kaka, mimi mwenyewe natamani siku nipate kazi. Kama hivyo unavyopeleka kitoweo nyumbani, na mimi basi nipeleke kitoweo nyumbani, nibebe sijui viazi mbatata, sijui viazi vitamu, sijui nijaze magunia ya mchele, magunia ya unga, magunia ya ngano.
Simple.
Ah, unajua kaka, mimi mwenyewe natamani siku nipate kazi. Hivyo hivyo na mimi kitoweo nijaze viroba vya unga, vya mchele, viazi mbatata, viazi vitamu nipeleke nyumbani. Na unajua unavyopeleka vitu nyumbani unakuwa unaheshimika. Tofauti na sisi hatuheshimiki wala dakika za mwisho mimi nabishana wadogo zangu. Mimi nyumbani naonekana mimi ni mbumbumbu, sina lolote kutokana sina kazi. Alafu mimi mtu wa kazi.
Tatizo mtaweza. Nyinyi mimi nawajua marafiki zangu, mnapenda sana kujiangalia kwenye vioo tu muda wote, leo nini leo hata na shati. Si wengine kazi ngumu. Unaona tukiingia huko sisi ndo tunaaminika kwenye majukumu yote, tunamiliki maisha ya watu. Si umenielewa vizuri Kipala? Unakuta kuwamiliki watu, watu wanakuja wanataka kazi, wengine wanataka hivi, wanataka, na ndio maana unakuta mimi naaminika hata kupata nafasi ile ya kutembea nashindwa. Sasa kama unataka kazi kweli, mimi nitakuunganisha, hilo wala sio tatizo. Ila usije ukanilaumu ukasema bwana umeniweka katika kitengo cha ubize sana.
Ah, yani kaka, hapo kilichokuwepo tu wewe niunganishie kazi. Yaani kuhusu swala la sijui mimi ubize, hakuna shida. Mtu lazima uwe bize kwenye kazi ndio unapata hela. Ukiwa mtu haupo bize basi hiyo sio kazi. Tell me your job, my friend.
Basi imeisha hiyo. Kwangu mimi hakuna kinachoharibika.
Na unaingia na kutoka au upo upo kidogo?
Ah, nitakuwepo hizi siku mbili tatu hizi nitakuwepo. Kwanza nichekecheke na mama pale, dada zangu, si unajua ile.
Unyonye. Sasa kaka Chite bwana, nyumbani pale nimewacha watu hapo vibaya, hali mbaya. Sasa kaka hapo kama hata una chochote kitu hapo kidogo nyumbani watu tukatie kitu. Tajiri umepoa una baya kaka.
Kwenye iko chochote kitu iko, kwa sababu ndo kwanza naingia na niko na dola dola hapa. Kuchange sasa, pa kuchange naweza nikakupa kazi wewe. Naweza nikakupa dola hapo kajua karatasi la kuvutia na kujua. Sasa ngoja kwanza niingie migration kule nikichange. Basi mimi na wewe madam nipo tutatafutana, usijali. Tutaenda katika maeneo yetu yale tunakaga kaga yale.
Tu. Migration ukachange dola.
Ya.
Ah, haya.
Poa basi.
Ah. Migration kwenda kuchange dola. Hizo migration si sehemu zile za watu za uhamiaji sijui. Ah, tu wafupi waongo. Ah! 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 Hey. Migration. Haya, tafanyaje na mtu ana kazi hata ikongopewa ndio kubali tu.
Mjomba, yaani siku zote hizo nilijua Kipala ndo mwenye matatizo humu ndani. Kumbe unaona matatizo eh?
Kwani mjomba ana matatizo gani? Mbona sikuelewi? Eh? Unapi kuja hapa unatangola tangola tu maneno yasieleweka. Mimi nikuelewe chani? Nina matatizo gani mimi?
Ina maana wewe hujui ulichokifanya.
Nikifanya nimefanya chani kwani mjomba? Nangu nimetungamana hapa. Ninalola video huku. Huku ninakula hembe hii, eh? Tena indolo ile ije hivi. Unaniambia nina matatizo, sijui nilikifanya, nimefanya nini mimi?
Rafiki yangu amekuja hapa, umemwambia maneno ya ajabu yasiyoeleweka. Isitoshe pia ukaona umtongoze. Kwa nini nyie mna shida gani? Mbona nyie ni watu wazima lakini mnapenda mimi ndo niwachunge? Kwa nini nyie msinichunge mimi? Eh?
Kumbe mambo ya rafiki yako. Mimi nikajua kuna mambo mengine. Sasa yule we njomba nikwambie kitu. Unakinilola nangu nji mtoto kiume. Yaani nangu nji nnume. Alafu unavilola humu ng'andi humu nangu ninakula kila siku. Umeona? Sasa nikiwa ninakula kila siku ujue kwamba nangu ninasiba. Nikisiba kumwili humu nji kuna vitu vinafanya fanya hivi. Hivi. Vinatafuta sehemu ya kutoka hapo. Ukiona hivi, nji vitu vinatafuta sehemu ya kutoka hapo. Umeona? Sasa inakifikuja mitinga ninga kama hile, nangu nisintangoza. Kwani mjomba utaki sangazi? Eh? Taki sangazi wewe?
Yaani mjomba, we ni mtu mzima. Sikutegemea kabisa kama unaweza kufanya vitu kama hivi. Yule si yupo lika moja na mimi yule. Kweli kabisa unaenda unamtongoza. Eh? Yaani kwa hivi vitu mnavyovifanya, nitafika stage nitachoka, nitaondoka humu ndani.
Mjomba, we mjomba wewe. Sasa mjomba wewe unakihenda huku nje unakuwa sasa nakuhisi hisi vibaya.
Mama huyo. Naona unazidi kunawili mama yangu. Huo ndo uzuri wa kuzaa, alafu unazaa mtoto ambaye akipata anakumbuka kwa wazazi wake. Yaani Chite anastahili sana sifa. Yaani kabla mama kurudi uzeeni unarudi ujanani.
Hivi unajielewa kweli? Hiyo ndo salamu.
Shikamoo mama.
Kauze sokoni kama mali. Yaani mtoto wa kiume wenzako anavaa pensi, anavaa suruali, wewe unavaa pedo.
Hii sio pedo mama. Hii pensi.
Hilo pedo. Haya vipi na hilo singlet lako? Unacheza basketball?
Hamna mama. Mambo ya ujana tu haya.
Mbona mtoto wa kiume anashindwa kujikaza, muda wote unacheka cheka tu? Wewe unajielewa kweli wewe baba wewe?
Nilimfuata Chite, aliniambia kwamba kuna issue ya kazi. Kwa hiyo ndo nikaja hapa ili mradi aniunganishie mambo ya kazi. Sijui nimemkuta.
Kazi hiyo kazi gani kama yeye mwenyewe kazi hana? Kutu anashinda hapa nyumbani anazurura, anakuja anakusubiri ugali wa bure, ugali wa kengele. Kazi gani akutafutie wewe baba? Au ya kuja kufagia hapa kwangu mimi mama Chite? Au ya kumsugua magaga Chite?
Itakuwa basi amenidanganya mama, kwa sababu mimi ameniambia ana kazi na anasafiri Dubai, Oman, na hapo wenyewe nikamwomba posho kidogo, akasema bwana hapa nina dola ndo naenda migration kuchange.
Kaenda kuchenchela migration huko. Sasa huko anachenchela au anaenda kufanya mambo ya uhamiaji?
Mimi mwenyewe hapo nilishangaa hapo naambia, ila unajua tena mtu mwenye kazi ya bishiwi.
Mnajielewa kweli jamani nyinyi? Yaani wewe Chite wote akili zenu sawa. Hamjielewi kabisa. Mimi nilikuwa najua labda ulivyokuja hivyo na pale na malemeta labda una akili. Kumbe naye akili huna kama Chite. Jamani wewe baba una matatizo gani wewe? Mwangalie wewe usikaa tenki vile. Kwanza wakati kuja huko nikajua labda tenki lile la lita 1000. Kumbe wewe.
Basi sawa mama, mimi naenda bwana.
Kwani ulipokuja ulitoa taarifa? Nenda wasalimie. Kwani mimi nilikupa tiketi hapa?
Akija Chite utamwambia kwamba Kipala alikuja.
Kwani mimi mshenga au mjumbe mimi wa nyumba kumi? Nakaza kukaa kijiweni mnadanganya danganyana huko.
Basi nikipata muda nitakuja kukuona mama.
Kwani hapa unioni? Chogo kama mwiko.
Binti, yani nilivyokuona moyo wangu unatatarika. Unatatarika hatari.
Sasa kuniona mimi kunahusiana na nini na kutatarika kwa moyo wako? Alafu wewe mzee si mtu mzima wewe.
Mtu mzima. Una kadi langu la kliniki? Mrembo, give me your chance.
Mzee, nakuheshimu kama ninavyomheshimu mzazi wangu. Usitake nikuvunjie heshima. Sawa?
Univunjie tena heshima? Unajua mabinti kama nyinyi huwa mnakosea. Mnapenda sana kutembea, kuishi na wale ambao vijana wanaenda huko na pinda hivi kama barabara iliyokosewa. Lakini ukitembea na mimi unaheshimiwa njiani.
Si umetaka nikuvunjie heshima? Sasa nakuvunjia heshima. Naomba unikome na utakaponiona kokote, uone kama umeona kundi la nyuki. Muone kwanza tumbo lake kafuko la uzazi. Nyie ndio mnafanya jua linawaka sana. Shenzi mkubwa wewe.
Kwa maana vipi sasa? Sawa. Ni mzee wa 4-5. Ataingia kingi tu.
JM.
Kuna watu wana tabia za ovyo, watu oh. Kuna mijitu ina tabia za ovyo, mijitu eh. Najiuliza sijui ni kweke fungu gani, niambie. Hivi mwenzangu binadamu wa manyani, nikuelewe. Maana unagubu we, wakwetu unagubu we. Maana unagubu we, wakwetu unagubu we. Huo ushari.